Yes, karibu ndani ya 69 Media na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Lauzio, kaka yake na Fei mzima.
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah. Nashukuru kwa kunitembelea tena ofisini kwangu hapa 69 Sports TZ. Ya, nimefurahi sana na alhamdulillah bikudratillah, mpaka sasa hivi tunapumua, ni kwamba mambo yanaenda sambamba, tunashukuru.
Mambo yanakwenda. Ndio. Jana tumeiona timu yako ya mnyama Simba imetakata kweli kweli katika dimba la KMC katika mchezo wa FA. Mabao 6 si haba.
Ya, kutokana na consistency waliokuwa nao Simba Sports Club, ni lazima walikuwa kushinda kwa sababu timu tunaocheza nao wanaitwa Kilimanjaro Wonders. Ya, ni timu ambayo inashiriki ligi ya mkoa. Ni kwamba wamekuja kuchukua experience kwa Simba Sports Club, kuna vitu wanakuja kujifunza kwa sababu Simba ni next level. Ukiangalia katika uwiano ratio ya Kilimanjaro Wonders na Simba Sports Club ni tofauti. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni mzuri na mchezo ulikuwa wa kimbinu zaidi, na pia mchezo ulikuwa ni wa kufurahisha kwa sababu wachezaji wetu walicheza kwa kurelax, kukamia sana, na walitengeneza nafasi ambazo ukiangalia zile nafasi zilizotengenezwa ni mifumo kabisa ya mazoezini, kwamba kuna muda unaona fullback zetu kwa Kameta Duchu na fullback ya kulia ya kushoto yule Valentin Nouma. Kwa hiyo unaona alikuwa wana act kama wings na wale wings zetu zinaingia ndani kama namba 10 ambazo za uongo. Ndio maana ukaona kuna goli lile la pili kama sijakosea lilipigwa na Duchu, tukamkuta Chasambi ameenda kufunga, ambapo alitakiwa yeye ndo awe winga, lakini kutokana na mifumo ya mazoezini kwamba winga nini fullback ikiongezeka winga anakuja kufunga. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha na pia ni mwendelezo mzuri, na pia vijana wamefundishwa na dozi waliokula sio dozi ndogo, si haba.
Si haba. Jicho la watu wengi kuelekea katika mchezo wenu dhidi ya Tabora United tarehe 2. Afisa habari wa klabu ya Tabora Christina Mwagala anatamba kweli kweli.
Huwa mtoto wa kike yule kutamba ni kawaida, alafu ukizingatia aliwapiga piga hawa watoto wadogo wa nyuma, na akumbuke tu kwamba huu ni mpira, alafu tulishaimtafuna goli 4 kama sikosei, goli 4-3 kama sikosei mechi za kwanza. Kwa hiyo akae kwa kujifikiria, akae kwa kutulia, kwa sababu msimu uliopita tulimfunga goli 4 pale pale kwao, na msimu huu tunaenda pia kumrudishia zile zile 4. Akikaa vibaya pia tunampiga hamsa. Kwa hiyo yeye akae tu kwa kutulia, na huwa Simba Sports Club wanapenda sana, huwa pia mimi nafurahi timu zikiaidiwa. Huwa Simba pale ndo anaonyesha, anadhihirisha ukubwa wake na pia anaonyesha mpira mzuri. Kwa hiyo tutegemee tu wanalunyasi, kutakuwa na mbungi nzuri, mpira utachezwa mzuri, game haitakuwa ni ndogo kwa sababu wamesajili dirisha dogo, na game haitakuwa ya lelele mama, itakuwa ni game ngumu kutokana pia ukiangalia hali halisi ya nini kiwanja, pitch. Pitch ni tofauti na pitch ambazo tunachezea huku au tunazochezea pale Lunyasi Benjamin Mkapa. Kwa hiyo pitch itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mifumo itakayoingia ni ya counter attack na mpira utachezwa sana chini kidogo. Kwa hiyo tukipata nini nafasi hizo hizo ni kuzitumia, na nashukuru Mungu kwa sasa hivi Simba Sports Club wanapopata nafasi Ateba anazishughulikia au Dese Mukwala. Kwa hiyo tu wajiandae, huyo ofisa habari wao huwa anaongea sana, lakini mwisho wa siku, end of the day, atakuwa kimya.
Kwani kuhaidiwa kwa Tabora United kwenu nyinyi Simba mna wasiwasi?
Aliahidiwa Mashujaa tukamtafuna, waliahidiwa hizi timu nyingine Singida tukamtafuna, waliahidiwa hizi timu nyingine nyingine ndogo ndogo ama matawi yao KMC sijui nani tukatafuna. Kwa hiyo sisi ni kawaida. Sisi tuna ndio maana nakwambiaje?
Matawi ya nani hayo?
Matawi ya nini jirani yetu ule anayekaa pale katika mitaa ambayo inavuja maji pale. Wao wa kawaida yao ni kuahidi watu. Kwa sababu si anawadhamini, anawasponsor nini timu nyingi karibia 6. Kwa hiyo zile timu ambazo anazisponsor zile ili zikicheza na Simba zinakuwa Simba anapata wakati mgumu, lakini huwa Simba tunasimama na Mungu, tunasimama na nguvu moja, ubaya ubwela. Maana yake tutakachoenda kukifanya sisi ni kwamba tutamtia lawama yule aliyoahidiwa zile hela. Maana ataenda kumtia lawama, nani tutamtia lawama mtu, kimaanisha kwamba refa atatiwa lawama siku hiyo. Maana yake tukimpiga mtu chuma tatu tutaambiwa refa katubeba, tunaongwa sijui nini, sisi hatujali wala tuangalie. Maana yake sisi tutamtandika mtu, tutamtafuna mtu vizuri tu.
Na tutapata pointi zetu tatu, tutaenda mbele. Na tukitoka hapo tunaenda kituo cha pili pale Babati Manyara. I think tunacheza nao KMC, no, Manyara. Yeah, Fountain Gate. Na pia tutaenda kuchukua pointi zetu tatu, tutarudi huku Dar es Salaam. Kwa hiyo ninachoambia tu kwamba wana Lunyas hatuna wasiwasi na game ambazo za kuaidia ndo tunazozitaka na tunazozipenda sana. Kwa sababu zinaweka strong wachezaji wetu ili tukienda kimataifa wanakuwa wanapata yule competition ya ushindani kutoka ligi ya ndani, wakienda kule nje wanasuuza tu. Ndio maana ukaona tumeongoza kundi, wale wenzetu wameishia mwaka kundi.
Ndio. Draw ya Kafu inaelekea sasa kuchezeshwa Februari, hapo mwezi Februari. Kwa namna ambavyo unavyokitazama kikosi chako cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinavyotoa ushindani ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, yoyote yule aje?
Mimi sina wasiwasi, sio yoyote yani, wakinipangia sijui Stellenbosch sijui wale mimi natafuna, wakinipangia Seki Mimosa nishamzoea huyo kama shangazi yangu, wakinipangia yule Al Nassr nishacheza naye, yani wale wote mama mdogo sijui nani wote nishakutana nao kila siku, napishana nao tu kwenye corridor nyumbani. Kwa hiyo hakuna timu mpya ambayo sijakutana nayo pale Simba, sijui ni nani, kwa sababu Berkane nilimtafuna huyu nani ASEC Mimosas nilimtafuna, Al Nassr naye aliniletea tabu kidogo, lakini kwa sasa hivi hawezi kunisumbua. Ukija kwa nani huyu USM Alger ndio yupo eh? Yule ndo bado hajakutana na moto wa Simba, ila naye yule tutakutana naye hatua za mbele, kwa sababu timu nilizokutana nazo sasa hivi nitakazokutana nazo ni tatu, ambazo timu hizo sijaona wa kunisumbua, kwa sababu naanza ugenini kama kawaida, naenda kumpiga kwake kule, nikija huku Lunyas pale tunajaa afu tumefunguliwa, na mimi nitakuwepo pale, lazima tumtafune mtu goli nyingi. Kwa hiyo sijaona timu ya kunisumbua na wala ya kuniteteresha mimi mpaka fainali.
Mbio za ubingwa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa hivi sasa zipoje ndani ya mnyama?
Mbio za ubingwa ni bado ni ngumu, kwa sababu kutokana na pointi tulizo achana na mpinzani wetu ni ndogo. Kwa hiyo maana yake ateteleza tu hapo mechi moja anarudi chini nafasi ya pili. Lakini kwa consistency ya Simba Sports Club bado wana hali nzuri, bado motivation wanayo, na pia tukiendelea kushinda hizi gemu zetu ambazo za away zitatu keep sisi kwenda hakuwa tuna uhakika kufanyaje kuchukua ubingwa. Ila ambition ya kocha Fadlu David ni kwamba ni kuchukua kombe yote hayo yaliyokuwepo usoni mwake, maana yake ni Confederation Cup, CRDB na NMB. Kwa hiyo benki zote sisi tutachukua mikopo, hatuchukui mikopo, tutachukua keshi. CRDB tutachukua, NBC tutachukua, na huko CAF Confederation Cup pia tufanyaje? Tutachukua biidhinillah. Kwa hiyo sisi tu ambition yetu ni kuchukua makombe yote matatu tuyapeleke pale Serengeti, twende tukapige picha na Simba, maana pale kutakuwa na Simba, kuna wale Simba wale wa rangi rangi wale. Kwa hiyo tutataka tuweke historia, tukishachukua kombe anakuwapo Simba mmoja pale mbele tunapiga naye picha.
Mtani wako Young Africans anaenda kukutana sasa na Kagera. Utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa?
Pale ni mamdogo kwa mamkubwa. Kwa hiyo wale wote wanakutana, wao watajuana kwamba vikoba wanavipangia wapi, kwamba hela za upato wanazichangia wapi. Kwa hiyo mimi wale mamdogo na mamkubwa sina shida nao, kwa sababu najua kabisa hapa ni undugu utakuwepo. Lakini tutaangalia mechi itakuwaje, kwa sababu kila mmoja naye anatamani kutokushuka daraja, kila mmoja anatamani kutokukaa nafasi mbaya. Kwa hiyo kwa kipindi kile alimfunga goli mbili, lakini mpira ulichezeka. Lakini tutaangalia gemu yao nao itakuwaje, kwa sababu usiwajua tena mechi zao mamdogo na mamkubwa akikutana, umbea unakuwa mwingi. Kwa hiyo sisi tutajua huko umbea wao, lakini sisi tuachie wao wenyewe. Lakini dua zetu sisi washindwe tu waweze kupata draw hata kufungwa. Sisi huwezi kumwombea mazuri mbaya wako.
Unamuona akienda kupoteza mchezo huu?
Namuona akienda akapata afueni zaka. Nikisema zaka ni ile pointi za bure.
Kumaanisha nini?
Kumaanisha kwamba si mamdogo na mamkubwa. Sasa mamkubwa akimwomba mkopeshe mamdogo atamnyima.
Kwani mtani wako hapati mechi zenye ushindani?
Mechi za ushindani ule anapata kwa Simba tuna Azam, lakini sio hao na nani ule. Mara kwanza alikuwa ni Yefu ambaye sasa hivi amemnunua. Mwingine ni nani anampa tough game? Tough game ni yao tu, lakini hao wote mashangazi zake. Kwa hiyo huwezi kupata game tough zaidi ya hizi timu mbili. Atapata na mwingine alikuwa pia anampa game tough Coastal Union, naye sasa hivi kidogo naona kidogo analegalega, lakini anampa game tough ni timu mbili, Simba Sports Club na Azam FC. Hao ndio wakimfunga wakimharibia lile kalenda ujue ubingwa achukui.
Lakini kama akisumbuana nao akabahatika akapapatuka akapata ushindi kidogo, yeye ndo anakuwa na hali nzuri. Kwa hiyo yeye ubingwa wake atakuja ku satisfied kwa Simba Sports Club au kwa Azam FC. Kwa hizo timu mbili, niamini, nishike haya maneno yangu.
Ndio.
Akipigwa na Simba akaja akadraw na Azam FC au akipigwa, ujue hapo ubingwa Baba Jeni yeah.
Bye bye. Lawi.
Nakwambia, yani katika hizo timu mbili, akipigwa na Simba akadraw na Azam au akapigwa, Baba Jeni bye bye, kwa sababu hao sio shangazi kwa mjomba, yani hao ni majirani ambao ubaya ubwela. Lakini hao wengine wote wanakopeshana hela, hawa shangazi kwa mjomba, sijui kaka na nani, hao wote anajipigia.
Shukrani sana Lawi.
Asante sana.